Ni kwa mara nyingine tena tunakutana na bwana kocha wa Aquaculture. Leo tupo na Sponsor Media katika kitaa story 1 2 3 na bwana wetu hapa kocha wa Amana Mvevu bwana.
Ah, fresh mshi vipi?
Kama kawa.
Ah, fresh kabisa, fresh kabisa.
Kocha kama kocha wa Aquaculture, sio?
Yeah, kwa kacha ya tu.
Ya, leo naona hapa mna game na timu gani?
Ah, hawa ni Wildlife Management mwaka wa pili.
Wildlife Management maana yake nini yani? Hebu watafsiriwa.
Sasa hayo mambo yapo nje ya uwezo wangu bwana, maana ni kozi ambayo sisomi.
Kwamba hujui Kiswahili mwanangu au?
Ah, hamna, ni kozi ambayo sisomi, kwa hiyo sijui kiundani kuhusu kozi yao, lakini najua tu kwamba ni Wildlife Management mwaka wa pili.
Okay, kama mwalimu na mtaalamu wa benchi la Aquaculture, unazungumzaje mchezo wa leo?
Of course game kama unavyoiona, game ni tough so far. Lakini tutajitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu. Ukiangalia jamaa wanatu outplay. Ukiangalia since kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili kilipoanza hichi, jamaa of course wana possess mpira wako vizuri, na ukizingatia hii ni mechi yao ambao wanacheza kwa spirit hali ya juu kwa sababu wanawazindua jezi. Kwa hiyo kama unavyojua, mtu akiwa anatafuta kitu fulani kwenye mazingira fulani lazima awe na jitihada. Kwa tunaona kabisa jamaa wanapambana, of course wako vizuri, sio wazembe hata kidogo, lakini na sisi tunapambana, maana mimi nina kikosi kizuri na wachezaji ambao wanaweza kunipa matokeo muda wote.
Mpaka sasa ngapi ngapi hapo?
Hadi muda huu hapa kipindi cha pili kilivyoanza, tupo mbele kwa goli 2-1. Magoli ambayo yamefungwa na Good Life na Beno.
Unadhani nini labda umewin katika benchi la ufundi wako na ukaweza kuwawin vijana wa Wildlife Management?
Mimi kwa sababu nimegundua hawa jamaa ni wazuri pale katikati, wana possess sana. Kwa hiyo nilichoamua kuongea na wachezaji wangu ni tupige counter playing. Kwa counter playing zinatusaidia, tunapiga long balls ambazo zimetupa matokeo hadi muda huu tunaongoza 2.
Sawa sawa, asante sana kocha. Niseme tukutafute pengine matokeo ya mwisho.
Na shukrani sana, shukrani.
Asante sana, endelea na mchezo.